Kila binadamu anapenda kuishi na si kuishi peke yake, bali kuishi milele wala asife. Lakini jambo linalotutatiza katika maisha yetu ni kifo. Kifo kinatukuta na hakuna binadamu anayekipenda kifo, na hii ndo sababu kubwa inatufanya tuibuke na maswali mengi. Kwa nini tunakufa? Kwa nini tusiishi milele? Shida ni nini? Mbona tunapenda kuishi milele na kushuhudia mambo mengi kweli kweli ambayo yatakuja kwenye ulimwengu unaofuata, ila ndoto zetu zote zinazima kwa kupoteza maisha. Sasa yawezekana hili ni moja kati ya swali ambalo leo tunaweza tukapata jibu kwa kiasi fulani linaloweza likatupa mwanga kujua sababu kubwa inayotufanya wanadamu tusiishi milele, inayosababisha wanadamu tufe na tusizifikie ndoto zetu. Kiukweli kifo kinauma na kifo wala hakizuiliki. Sasa kubwa la msingi, ungana nami ili tuweze kujua ukweli kiasi kwa nini binadamu tunakufa. Na jibu hili juu ya kifo tutajaribu kuangalia vitabu vya kidini. Ni vitabu ambavyo vinaelezea sababu nyingi na vyanzo vinavyosababisha binadamu wote duniani tunapoteza maisha. Ila kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wangu nitatumia Biblia kwa sababu mimi ni Mkristo na hichi ndicho kitabu ambacho binafsi kinaweza kikanipa mwongozo wa mimi kukupa jibu ya sababu inayofanya kwa nini binadamu tunakufa. Lakini nakukumbusha jambo lingine la msingi zaidi, usisahau kusubscribe chaneli hii kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo tunakutana, tunapeana maarifa na ujuzi mbalimbali. Sasa ungana nami. Kiukweli kwa binadamu ni kawaida kujiuliza swali hili, kwa nini tunakufa? Na hiyo yote kutokana na uchungu ambao tunaupata tunapopoteza ndugu zetu tunaowapenda ama watu wetu walio karibu wanapoondoka muda ambao bado tunawahitaji. Kama tukianza kusoma Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 ule mstari wa 56, nafikiri hapa ndo sehemu pekee ambayo tutajua tuanzie wapi. Mstari huu unasema kwamba uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu za dhambi ni torati. Nafikiri kama ukipata nafasi ya kwenda kusoma, basi yawezekana utapata kitu na utaungana na mimi kwa kuelewa ni wapi tumeanzia na ni nini kinasababisha binadamu tunakufa. Najua katika maisha yako umesoma simulizi mbalimbali na mafunzo ya hapa na pale ambazo zinakueleza jinsi binadamu walivyoumbwa duniani. Vitabu vya kidini vinatuambia kwamba binadamu wawili waliumbwa mwanzo kabisa. Aliumbwa mwanaume na aliumbwa mwanamke pia. Na binadamu hao mmoja alikuwa anaitwa Adamu, mwingine alikuwa anaitwa Eva. Sasa hawa ndio watu ambao wamesababisha kuwepo na kifo duniani kwa sababu walimkosea Mungu mwanzoni, licha ya kuwaumba na kuwapa kila wanachokitaka, lakini mwisho wa siku walikuja kumkosea Mungu ambaye ndiye aliyewaumba. Kama ukitulia na kitabu cha Mwanzo ukaanza kukisoma vizuri, kwa mfano Mwanzo mlango wa 2 ule mstari wa 17, maandiko yanasema kwamba walakini matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Lakini Adamu na mkewe hawakuwa wasikivu, huwezi amini, walikula ule mti ambao Mungu aliwasisitiza wasile kabisa, kwa sababu kama wakila mti huo basi watakuwa hawana nafasi nyingine ya kuendelea kuishi, hakika watakufa. Lakini ukienda kusoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 ule mstari wa 17 hadi wa 19, tunaona ni jinsi gani Mungu amekasirishwa na Adamu, jinsi alivyoshawishiwa na mkewe kula ule mti ambao before Mungu alimpa onyo haitakiwi ale, na kama akila basi atakufa. Ule mstari wa 17 unaanza kwa kusema kwamba akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Lakini tukirukia mstari wa 19 unamaliza kwa kusema kwamba kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwa hiyo hapa tunaona licha ya adhabu zote ambazo Mungu alimpa Adamu, lakini uamuzi wake wa mwisho alisema utarudi mavumbini, na hii tafsiri yake kwamba utakufa, utazikwa. Lakini bado kuna swali linaibuka, kama makosa walifanya Adam na Eva na adhabu yao iliwekwa wazi, sasa kwa nini binadamu wengine na sisi tunakufa ikiwa sisi sio watu tuliotenda dhambi hiyo dhambi walioitenda Adam na Eva?
Hapo jibu tunakuja kulipata kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 5 ule mstari wa 12 unasema kwamba kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Hapo tunapata jibu lingine, sababu inayotufanya tufe kutokana na dhambi waliofanya Adam na Eva. Hivyo dhambi ikaenea kwa kizazi na kizazi kupitia kwa makosa aliyofanya Adam pamoja na mkewe. Lakini pia ushahidi na ukweli unakuja kudhihirika pale pale kwenye kitabu cha Warumi. Tunarudi nyuma mlango wa 3 ule mstari wa 23. Hapa ndipo unafunga mjadala na jibu linapatikana. Inasema kwamba kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Hili ndilo jibu ambalo tunalipata. Sababu kubwa inayotufanya tufe ni kutokana na kutenda dhambi, na hiyo tumepungukiwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kiumbe chochote kilichopungukiwa utukufu wa Mungu ni lazima kipoteze maisha. Mpaka hapa nadhani utakuwa umepata jibu. Sababu kubwa inatufanya wanadamu tufe ikiwa tunapenda kuishi milele ni kutokana na kutenda dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Lakini kabla sijafunga mjadala huu, nafikiri kuna swali limeibuka, na hili ni jibu ambalo tutahitaji tusaidiwe na watu waliobobea kwenye maandiko kuhusiana na kwa nini sasa viumbe vingine nje na binadamu navyo vinapoteza maisha, ikiwa wanyama, wadudu na ndege nao wanakufa, kwani wao wametenda dhambi gani? Kama una jibu la ufahamu, basi unaweza ukatusaidia kupitia maandiko mbalimbali ya vitabu vya dini. Hili sina jibu nalo, na hili nataka kujua kama binadamu tunakufa kwa sababu ya kutenda dhambi, vipi kuhusiana na viumbe wengine? Kwa leo tuishi hapa, lakini jibu hili naomba uniandikie komenti yako hapa chini, na kama na wewe kuna jambo lingine unajiuliza na kutaka kuongezea juu ya ushahidi unaopelekea binadamu kupoteza maisha, basi uwanjani wako kuna komenti hapo chini. Tukutane kwenye video nyingine, tuendelee kufunguana akili na kupeana maarifa mbalimbali ya dunia.